Kuna kitu natamani nikuulize. Yaani unajua hayo majina ya wachezaji ambao inakuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kuwapata wachezaji kama hawa Singida?
Kwanza mimi nilitamani hawa wachezaji tusiwatambulishe kabisa, wajitambulishe wenyewe.
Ah.
Nataka chokifanya uwanjani ndo watu waanze kuwagugo, hivi huyu ni nani?
Ah. Ah.
Waanze kufuatilia taarifa. Nilitamani sana hivyo. Bahati mbaya tu shauku ya watu ilikuwa kubwa kutamani kujua sajili ambazo tumezifanya.
Mm.
Lakini hawa kina Horso Mwako ndugu yangu ndo akina Soa wengine ambao wamekuja kwenye ligi yetu.
Ah.
Ndo kina Soa wengine ambao wamekuja kwenye ligi yetu.
Hapo hapo Masanza, mimi nina swali kwako. Scout wenu nyie ni nani? Maana kila anayeshuka mtu. Yaani mnapataje wachezaji?
Yaani Tom huja kukosea, unajua Singida ni timu namba 1 kwa usajili wa wachezaji
Yaani
Sahihi.
wa kigeni. Namba 1.
kabla hujamuuliza swali mlipaswa kwanza kumpongeza.
Hiyo tunakuja.
Unajua moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana kwenye scouting ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi ya Tanzania bara, no doubt Singida anaweza kusimama kwenye namba 1 kwenye hilo, kwa sababu hata kuna baadhi ya wachezaji ambao unasikia kwamba huyu alitakiwa aje Singida, lakini taarifa zake ameenda kwenye klabu nyingine, ukija kuangalia kiwango chake kinakuridhisha hata wewe.
Sure.
Mi swali langu jepesi tu. Kuna kijana kutoka Burkina Faso, nadhani utakuwa unamkumbuka, Rafu Mamel Dao. Huyu ni mchezaji ambaye ilisemekana amesajiliwa na Singida Black Stars, lakini kwenye sintofahamu klabu ya Rwanda APR wakamtambulisha kama ni mchezaji wao.
Yeah.
Kulikuwa kuna sakata gani kwa attacking midfield huyu mpaka ikashindikana kubakia kwenye kikosi cha Singida Black Stars?
Of course hiyo taarifa ilikuwepo na nilipatiwa kwenye idara yangu pia, nilikuwa nafahamu, lakini lile dili halikukamilika. Na sisi hatuna kasumba ya kumng'ang'ania mchezaji. Tuna uwezo wa kupata mchezaji mzuri muda wowote, mahali kokote.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoona na yeye hana uhakika anataka kwenda wapi, tukambless, tukamwambia wewe nenda endelea na unapoona kuna maslahi zaidi au kuna malisho zaidi, sisi tutatafuta mbadala.
Mm.
Ndicho kilichotokea. Kwa ni biashara ambayo tulikuwa tumeshafikia hatua negotiation mpaka mkataba nadhani ile pre-contract alisha saini, lakini baadaye ilivyoshindikana hakuna biashara ambayo iliendelea.
Yes.
Nikijibu swali, kuna swali limeulizwa zuri sana hapa, ni nani scout wenu?
Yeah.
Kabla hata sijamtaja, yani huyo scout sio tu ubora wa Singida Black Stars kwa upande wa kikosi, amefanya usajili bora mpaka wa msemaji wa timu. Tumpigie makofi kwanza.
Hujakosea. Hujakosea.
Ndio.
Hujakosea.
Eh.
Habahatishi, ni mtu anayejua vitu vizuri.
Ndio.
Ndio.
Na
Na msemaji anaongea fact.
of course.
Ana maneno mengi.
Mwenye fact.
Na kimsingi tunajivunia sana kwa sababu amekuwa msaada mkubwa sana kwa timu yetu, kwa maeneo mbalimbali ikiwemo na eneo hilo. Sisi tuna kamati nzima ya usajili ambayo inashughulika haya masuala, ikiwemo kutoka kwenye idara ya ufundi ambao ndio key. Unajua unapotaka kusajili lazima pia uzingatie masuala ya kiufundi.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kawa mtaalamu, lakini kiufundi tunaangalia pia na falsafa ya timu. Na nisizunguke sana, ni mlezi wetu ambaye ndio mlezi wa klabu ya Singida Black Stars, Dr.
Okay.
Mwigulu Lameck Nchemba. Yeye mara nyingi ndo amekuwa ana uwezo wa kuspot talent na akaletwa kwa uongozi kwenye kupitia kamati yetu na tukafuatilia, na mwisho wa siku tukipata ile signature ya mchezaji aliyempendekeza, ndo hawa wanaokuja kuonesha kwamba kweli hatukukosea.
Mm.
Makofi tena kwa dokta.
Pongezi ziende kwake.
Kuna swali hapa mimi nataka kufahamu mahusiano yenu nyinyi na Yanga.
Ni kweli.
Maanake kuna wachezaji wanatoka Yanga wanatoka Singida wanaenda Yanga, lakini hakuna taarifa yoyote, labda mkopo, labda mauziano, ama ndo vile mnakuwa ni mazungumzo ambayo baina ya mlezi na club.
Sijui kwa nini watu wanapenda kuing'ang'aniza sana hiyo, na umeuliza kwa niaba ya watu wengi. Sisi tuna mahusiano bora na vilabu karibia vyote vya ligi kuu. Naweza nikasema vyote.
Yes.
Hapa tumetoka kuzungumza muda si mrefu Mtibwa.
Imolo mtu ujue.
Sana.
Tumetoka kukubaliana nao kuwapa wachezaji wazuri kwa mkopo, licha ya kwamba wao wanalipa moja kwa moja kwa maana ya huduma zao, lakini ni mahusiano mazuri ndio yametuwezesha kuweza kufanya nao.
Wawili, yes.
Ndio.
Tumetoka kumzungumzia Soa hapa kwenda Simba.
Mm.
Bure.
Ni mahusiano mazuri ambayo yapo baina ya vilabu. Na kabla hapo kuna kina Kijiri, kuna kina nani, yameshafanyika sana, kina Kagoma, hawa wote hawa.
Kagoma.
Sijui kama unaelewa.
Mm, mm.
Momade Prison.
Watu hawataki kuviangalia hivyo, wanaangalia vya upande mmoja kwa sababu tu kuna ajenda ilitengenezwa kuaminisha kwamba Singida na Yanga
Ni tawi.
Ni familia.
wapo karibu hivyo, na kwa sababu mlezi wetu ni board member moja ya bodi za Yanga, si ndio?
Yes. Ndio, ndio.
Wafadhili nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo ndo watu walitengenezea mzizi wa hilo jambo hapo, lakini kimsingi sisi kama timu ni timu ya ligi kuu, very professional, na ndio maana unaona hata kwenye ushindani tunashindana kweli kweli. Tunashindana na mahusiano yanaendelea na biashara zinaendelea. Sisi tunafanya na biashara pia, usisahau.
So kuna kitu huwa kinakuwepo wakati mechi inaendelea ya Yanga na Singida, watu wanazungumza maneno sana na pengine mnapoteza ule mchezo.
Wachezaji uko nao karibu wanakuwa wanajisikiaje vile wakiambiwa kwamba wanawakazia fulani lakini hao wanawaachia?
Wachezaji wetu ni professional, wale vitu haviwasumbui.
Mm.
Wao wanafanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya uwanjani. Matokeo ni swala lingine, kwa sababu zipo timu ambazo zinatufunga Singida, sio Yanga peke yake.
Mm.
Sisi tumeshafungwa na KMC chuma mbili kama tumesimama.
Sawa.
Na tulikuwa tuko bora kweli kweli siku hiyo, lakini tukapoteza mchezo.
Sahihi.
Ni football inatokea. Sisi miaka yote hatujawahi kuwafunga. Kwa mfano kama Simba tumewafunga jana, msimu uliopita tu hatua ya nusu finali michuano ya CRDB, lakini hatujawahi kuwafunga Simba before.
Mm.
Mm.
So kama unazungumzia hicho kwenye swala la ushindani la matokeo, matokeo ni kitu kingine, lakini ushindani watu waangalie. Sisi msimu uliopita tumecheza mechi bora sana dhidi ya Yanga licha ya kwamba tumepoteza.
Ndio.
Kuna mechi tulicheza Zanzibar, walilala na viatu
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
na nadhani mnaikumbuka.
Mm.
Kabisa.
Na baada ya pale michezo miwili iliyofuata yote walipoteza. Walicheza na Tabora wakapoteza, walicheza na Azam wakapoteza.
Mm.
Na ni effect ya ile tough game ambayo tulicheza kule Zanzibar. Mmeona finali ya CRDB tumecheza tena na Yanga.
Mm.
Tunachokikosa kwa Yanga ni matokeo tu na tutayapata. Hata kwa Simba tulikuwa tunakosa matokeo tu mazuri na tukayapata.
Mm. Mm.
Tunaendelea kujiimarisha kwa sababu kama hiyo tuweze kushinda mechi zetu.
Sawa, huyo ni Hussein Masanza, bado tuko naye hapa kutoka pale Singida Black Stars akiwa anatema cheche kile ambacho baada ya huu usajili na namna ambavyo anaona coach Miguel Gamondi huwa anazungumza kitu gani kuhusu Singida Black Stars?
Mimi naona Gamondi yuko very happy kuwa Singida Black Stars.
Mm.
Tangu siku ya kwanza anawasili, mpaka anashiriki mchakato wa usajili, mpaka analetewa, kuna wachezaji ambao wanakuja aliwakuta na wale ambao wameungana na timu. Ameridhika na kiwango ambacho kipo kwenye squad yetu. Lakini pili, Miguel Gamondi mimi nimependa sana nidhamu yake ya kazi.
Mm.
Ni kocha mshindani sana.
Ndio. Mm.
Na kila siku anajaribu kuingiza hiyo kwa wachezaji kuwa washindani pia. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana na kocha Miguel Gamondi atatufikisha kwenye malengo ambayo tumemkabidhi, na tusiwe na haraka. Mashabiki nimeona juzi tumetoa sare na wale wauza kahawa wale wakaanza kupiga kelele, bwana wasubiri, haya mambo yanaenda kwa hatua.
Mm.
Yeye anajua anachokifanya na hatuna mashaka hata kidogo.
Ndio. Mm. Mm. Watu wanasema Gamondi bwana ana maneno ya kikatili kwa wachezaji kwamba sitaangalia jina la mchezaji, sitaangalia kiwango chako cha nyuma, taangalia sasa hivi mimi nahitaji matokeo.
Yeah, of course. Na ndio maana hata juzi umeona ametoa fursa kwa kila mchezaji kucheza. Hata mazoezini tunaona kwamba mchezaji anayeonyesha kitu ambacho anakitaka, mwalimu anafuata maelekezo, ndio ambaye anapewa nafasi.
Mm.
Na hiyo ni kitu kizuri kwa timu, kwa sababu sisi tumesajili wachezaji ili waweze kushindana kwa ajili ya timu, waweze kushinda mechi zetu kwa ajili ya timu.
Mm.
Kwa hakuna star kwenye timu yetu. Hakuna star.
Hakuna star.
Eh.
Ila tu
Eh.
ikitokea tukafanya vibaya, na hatuombei hivyo, aulizwe Miguel Gamondi, aulizwe Clatous Chota Chama, aulizwe Khalid Aucho.
Ndio. Mm. Mm.
Hao wengine tunaweza kuwauliza, lakini hawa ambao nawataja waulizwe kwa nini?
Ndio. Mm.
Hawa ndio seniors kwenye timu yetu.
Kabisa.
Ukimtazama Chama ni senior, mchezaji mwenye experience kubwa, mwenye mafanikio makubwa.
Mm. Mm.
Ukimtazama Khalid Aucho ni senior, mchezaji mwenye mafanikio makubwa, si ndio?
Mm.
Na wanaijua vizuri ligi yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo tukitokea kuna sehemu ambapo hakuende vizuri, hawa ndo watu wa kuanza kuwauliza. Na mimi nitakuwa nawaleta kwenye interview. Naweza nikawa ndo afisa habari pekee ambaye anawaleta wachezaji kwenye interview waje kujibu maswali ya mashabiki.
Tena. Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini hatutarajii kama mambo yataenda vibaya. Tunajipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
Sawa. Kuna lolote la kumuuliza?
Mimi nina swali la kizushi.
Aha.
Hussein, Mkude alikuwa anatajwa sana kwenu. Imekuwaje? Au hamkuwa na mpango naye kabisa licha kuhusishwa?
Yeah, swala la Mkude niliclarify tu kwa ufupi. Ni kweli ilikuwa pendekezo la Miguel Gamondi pia.
Mm.
Kabla hata ya Aucho. Pendekezo la kwanza lilikuwa ni Jonas Gerard Mkude, na kama uongozi tulifanya engagement na mchezaji, tuka negotiate kila kitu.
Mm.
Lakini kuna changamoto ambazo zilijitokeza ambazo nisingependa kuziweka hadharani kwa sababu mambo mengine yanabidi yabaki ndani ya taasisi. Ile deal haikufanikiwa. Kwa hiyo mbadala wake akawa Khalid Aucho, na mimi naamini ni better option,
Mm.
Yeah.
si ndio?
Sahihi.
Mm.
Yes.
Ni better option, na tulivyomaliza na Khalid Aucho basi ile deal la Jonas Mkude likawa limeishia hapo.
Mm.
Kwa hiyo ni taarifa za kweli.
Lakini huja tuweka wazi hapo kuhusu maendeleo ya uwanja ule, uwanja mpya kule.
Yeah, nilisema hata sababu ya kuahirisha Big Day kuto kuifanyia Singida ilikuwa ni hiyo. Lakini maendeleo ni mazuri kusema ukweli.
So
Hivi
Kwa msimu ujao mnacheza pale.
kwa kwenye ligi kinapigika pale.
ninavyozungumza na nyinyi tumeshawasilisha viwanja viwili ambavyo tutavitumia. Viwanja vyetu viwili, uwanja wa Airtel ambao ndio uwanja wetu na uwanja wa CCM Liti. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, tayari uwanja umeshafungwa majukwaa pamoja na viti, na tunasubiri tu ukaguzi kutoka kwa wasimamizi wa viwanja, kwa maana bodi ya ligi na TFF.
Ndio.
Wakitupa certificate, huenda msimu huu tukaanza mapema kutumia uwanja wa Airtel Stadium.
Bwana, hongereni sana kwanza. Hongereni sana kwa uwanja wenu.
Mimi nataka siku moja tuandae muda wa kuongelea viwanja tu.
Kweli hongereni ya.
Sasa sasa inabidi Masanza tuje kule.
Leo muda hautoshi.
Masanza, inabidi tuje kule pale pale kwenye uwanja. Hii show, yani hii show itoke pale sasa.
Yani kipindi kifanyike kutokea pale.
Kwa tuandae mpango mzuri, si ndio?
Yes.
Basi ni mimi ni uzuri dada hapa tunawasiliana sana.
Mpango mzuri.
Hivi yani Trabita yupo?
Proposal ije tu. Na uzuri bosi anasikiliza kipindi. Tena niwaambie tu exclusive, bosi anasikiliza kipindi sasa hivi.
Sawa.
Okay.
Sawa.
Anthony.
Kwa kuwa anasikiliza Hussein, kuna swali ambalo nadhani mashabiki wengi sana.
Mzee wa fursa.
Yes, unajua mashabiki wengi sana walikuwa wanatamani kujua hichi. Wakati ambapo mnamsajili golikipa Amos Obasogie, kwenye taarifa yenu mwishoni kuliainisha kwamba kwenye makubaliano maalum na Yanga. Je, huyu kulikuwa kuna makubaliano na Yanga, ni mchezaji wa Yanga ama mlikosea tu kwamba huyu sio mchezaji ambaye anahusika na kitu chochote na Yanga Africans na ni mchezaji halali wa Singida Black Stars?
Taarifa kabla haijaenda public unaikoseaje? Tumilisha kaa ni taarifa ambayo ilikuwa sahihi kabisa. Swali la msingi ambalo nimelipenda kwako umeuliza ni makubaliano yapi?
Yes.
Hilo ndo swali la msingi. Kwa hiyo ni kweli kulikuwa na makubaliano kati yetu na klabu ya Yanga kwenye usajili ule, lakini ni mchezaji ni mali halali ya Singida Black Stars kwa 100%.
Okay.
Yani tafsiri ya makubaliano maalum, hayupo hapa kwa mkopo, wala hajasajiliwa na Yanga kuja Singida. Makubaliano yetu maalum ilikuwa ni kati ya sisi na Yanga kupitia kwa mchezaji yule eneo la usajili, na ni taarifa za ndani ya taasisi kwa sababu mambo ya fedha, lakini inahusiana moja kwa moja pia na Patrick Israel Mwenda, kwa sababu kuna ada ambayo tulikuwa Yanga wailipe ili iwe kuweza kufanikisha dili la Amos Obasogie.
Okay. Yeah.
Hayo ndio ilikuwa makubaliano maalum. Na tulitoa ile taarifa kimkakati ili ila yetu isichelewe.
I say.
Bwana, mimi naomba unifikishie salamu zangu kwa Anthony Tra.
Trabitra.
Nyingi sana, pamoja na yule anavaa jezi namba 10.
Maruf Shakei.
Chakei.
Japokuwa msimu huu wa kuwa uliomalizika ni ya kuwa kama vile ambavyo alivyokuja.
Maruf Shakei alikuwa anasumbuliwa na masuala binafsi ya kifamilia, ndio maana alidrop sana kipindi cha pili cha mzunguko wa msimu uliopita, lakini yale mambo yake yameshaisha na ubora wake umerejea. Tunamuona.
Atarudi kama ambavyo tumemzoea.
Pengine hata zaidi ya vile.
Sawa.
Sawa.
Je, Faria Ondongo ni sehemu ya Singida Black Stars bado?
Alikuwepo, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikaa naye mezani tukamalizana naye.
Hervé Kofi, mlinzi wa kulia yule.
Bado yupo Singida Black.
Ande Kofi Sirila.
Na alicheza, na amecheza mbona?
Njoo wewe KMC kesho. Mbona juzi amecheza?
Wewe bwana, wewe unaweza kupata jeuri ya kuacha fullback kama ile?
Amecheza.
Na kuna wachezaji msiwe mnawataja kwenye vipindi, kuna watu wanaumia huko.
Taja fullback mmoja wa kulia ambaye anafikia.
Kwa sababu Andy Kofi na Damaro Mohamed Kamara ni wachezaji ambao kuna watu mpaka wakatununia. Tukasema hawa hawatoki.
Mlikuwa msalimiani.
Nishawajua hao. Nishawajua hao bwana.
Na
Mtu kapewa lift anataka kupiga honi.
mimi sinasemaga kila siku kuna timu zimeifanya Singida Black Stars ndo mawakala wao. Tatizo amniulizage na unifafanue hizi kauli. Amniulizage hayo maswali.
Kwa zinawachungulia nyinyi afu zipate wachezaji.
Of course hata ukiangalia kwa misimu hii miwili ndicho wanachokifanya. Watu wanachukua kule. Sasa kama Mtibwa tena washapewa wachezaji wawili. Maana yake wamewaona hao. Si ndio?
Waje kujifunza. Sisi tutaanzisha darasa la bure kabisa.
Sawa Hussein Masanza, waage wana Singida na waambie ujumbe ambao uko nao kwa jioni hii.
Kwanza najua wanasikiliza pia kipindi kwa sababu wanafuatilia sana michezo, wanafuatilia Bongo FM. Nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza. Wamekuwa ni muhimili muhimu sana kwenye timu yetu. Kuna kipindi walikuwa kama hawana mashaka mashaka kusupport team, hawana uhakika na nini vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuelezea project yetu ilivyo, uwanja ambao tunaujenga na malengo yetu, sasa hivi mapenzi kati ya Singida Black Stars na mashabiki wake ni makubwa sana.
Ndio.
Na hapa najua hapo wanafurahi ninavyozungumza hivi. Kuna tawi la Majengo pale, tawi namba 1, tawi Kidedea, tawi la Mtipa pale karibu na uwanja wetu.
Ndio.
Matawi yako mengi, lakini haya ndo matawi ambayo yamekuwa yana mchango mkubwa kwa kuhamasishana na kuongeza familia yetu. Niwaombe waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuipambania timu yao popote pale walipo, na waendelee kujitokeza kwenye viwanja vyetu tunakwenda kucheza mechi, na msimu huu tutafurahi inshallah. Hatutamaliza bila angalau hata taji moja. Hiyo ni ahadi ambayo tunaweza kuwapatia.
Sawa, basi sisi tukushukuru sana na tumefurahi kwa kuja hapa, lakini karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Sawa, wewe ni Hussein Masanza alikuwepo hapa msikilizaji, na umemsikia vizuri sana, amezungumza mengi sana hapa, kila ambacho ulitamani kukijua Kuhusiana na Singida Black Stars sasa umekifahamu. Kumbuka ya kwamba muda huu ni wa kwenda kutoa pesa, na mimi nakukumbusha kwa mara ya mwisho namna gani ambavyo unaweza ukacheza, na mara baada ya hapo ni kwenda kucheza kwa mara ya mwisho na kwenda kutoa pesa kutoka pale kwa Mshua. Kama unatumia Yasi, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama reli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 3, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333, maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Yas, Airtel ni nyota 150 nyota 60 alama reli, chagua namba 5, lipia bili, chagua namba 4, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333, maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Halotel ni jambo rahisi sana, bonyeza nyota 150 nyota 88 alama reli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 4, kisha weka namba ya biashara ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo, endelea kucheza vizuri zaidi. Bado hatujachezesha draw ya shilingi 200,000, watu ni 50 tofauti, lakini kwanza kuna taarifa kutoka pale BMT. Kabla ya kwenda kumtafuta mwakilishi tuisikie hii, alafu tukirudi hapa nikuja kumtafuta mwakilishi na tumsikilize anasema kitu gani. Endelea kucheza mara nyingi. Tayari imefika hapo eh?
Mambo yako vizuri. Ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT Neema Msitha amethibitisha kuwa Tanzania na Marekani wameingia katika ushirikiano wa kukuza sekta ya michezo.
Serikali ya Marekani kupitia programu yao ya Sports Envoy kuweza kutuma makocha kutoka Marekani na hasa majina yao tuna